Na mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana kunako Cawabe Sports. Tupo hapa tunaijadili michezo hususan katika zile mechi za AFCON ambazo zilikwenda kutimua vumbi jana. Hatua 16 bora iliweza kukamilishwa. Timu ya mwisho kabisa ambayo ilikwenda kuingia jana dakika za jioni ni Ivory Coast, lakini mechi kali kabisa ambayo ilikuwa inatazamwa sana ni mechi kati ya Algeria dhidi ya DR Congo. Singano, kwema kaka?
Bana, mimi nipo vizuri.
Mambo yanaenda?
Ah, kikubwa uhai.
Maana umependeza kabisa.
Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Sema shemeji ana shemeji anafanya kazi nzuri.
Shukrani mzee wangu.
Sawa. Bwana Singano, tunaanza kuiangazia AFCON. Raundi ya 16 bora ilikamilika jana rasmi na timu ambazo zilikuwa zimebakia zilikuwa ni timu mbili ambazo zilikuwa zinasubiriwa, na jana Algeria pamoja na Ivory Coast waliweza kuingia hatua ya robo finali. Tuanze na mechi ya DR Congo pamoja na Algeria, mechi ambayo ilikuwa na msisimko mkubwa sana, na dakika za jioni kabisa ndio Algeria wanakwenda kuondoka na ushindi, wanapata goli ambalo linawapeleka sasa katika hatua ya robo finali. Kwanza kabisa mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Well, ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa ukiangalia timu zote mbili, ukiwatazama Algeria namna ambavyo waliingia, waliwaheshimu DRC Congo, lakini pia ukiwatazama DR Congo namna ambavyo wameingia, waliwaheshimu kwa asilimia kubwa sana Algeria. Walijua kabisa ni miongoni mwa taifa ambalo wana wachezaji wazuri na miongoni mwa taifa ambalo wanafanya vizuri sana kisoka. Kwa hiyo DR Congo kama ukiangalia dakika 45 za kwanza uliona ni dakika 45 ambazo kila timu zilikuwa zinashambuliana kwa kushtukia. Nazungumzia yale mashambulizi ya kushtukia. Kwa hiyo ukiwatazama DR Congo, lakini ukiwatazama Algeria kwa mchezo wa jana, unaangalia ni timu ambazo zote zilikuwa na performance ambazo zilikuwa zinawiana. Nazungumzia kwamba ni mataifa ambayo yalikutana kwa aina ya wachezaji ambao hawakutofautiana sana kiperformance. Ukiwatazama DRC Congo walikuwa na wachezaji wazuri, unatazama kina Cedric Bakambu ambao jana walionyesha performance nzuri sana haswa kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mwalimu aliona na kuangalia kwamba hata ukiangalia kina Cedric Bakambu mchezo wa jana unaweza ukawalaumu ya kwamba si wale. Hata kwangu mimi ambavyo nikiwa ninautazama ule mchezo wa jana nilikuwa naona Kongo mbili tofauti, nasema hawa ndio Kongo ambao nawafahamu. Kwa hiyo ukiwatazama DR Congo jana ambavyo wameingia kitofauti sana, si ile timu ambayo watu wengi ambayo walikuwa wanaifahamu Salum. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho kimewaangusha jana DRC Congo ni kwa namna ambavyo kwa mchezaji mmoja mmoja kuwa na ile performance ambayo kila mmoja amekuwa akizoea, na ndicho ambacho kimewaangusha kwa asilimia kubwa jana DRC Congo. Lakini in general kwa mchezo ambavyo umekuwa ni mchezo mzuri sana kwa dakika zote 120. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako umekuwa ni mchezo bora sana na ni miongoni mwa mchezo ambao kwenye hii hatua ya 16 bora ilikuwa ni zile game tough na ni miongoni mwa game ambazo huwezi kuzisahau ambazo zimemalizika kwenye 16 bora.
Sawa, ni mechi kati ilikuwa ni vita kati ya Kinshasa pamoja na Algiers, miji mikuu miwili ya nchi hizi mbili. Katika dakika zote 120 ni kutoka timu zote mbili wachezaji wawili wawili ambao walikuwa kwenye viwango bora sana.
Well, kwa upande wa DRC Congo huwezi kumsahau goalkeeper ambaye jana alipata nafasi kwa dakika zote 120. Utaangalia zile save za mwisho ambazo Algeria wamezifanya, lazima umsifu mlinda mlango wa Congo ambaye alijitahidi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kama utazama ule mchezo kwa dakika zote 120, unawatazama ni DRC Congo ambao katika zile dakika za niongeza, nazungumzia mwisho kama walikata upepo zile dakika za mwisho ni Kongo ambao kama walilizika bana liwalo na liwe. Unazungumzia ni dakika ambazo zilikuwa zikimalizika unaenda kwenye hatua za tuta. Kwa hiyo unazungumzia kwenye zile dakika za mwisho ni Kongo ambao walilizika bana, ama ni wale wachezaji wa Kongo walishakata tamaa. Kwa hiyo kwenye wachezaji wa Kongo ambao walishakata tamaa anakuja kuibuka shujaa, namzungumzia golikipa ambaye alichomoa michomo miwili ya mwisho ambayo ilikuwa inawaweka Kongo katika hali mbaya. Shambulizi la tatu ndilo ambalo waliweza kuruhusu bao. Kwa hiyo unaweza ukampa kongole goalkeeping wa DRC Congo, lakini pia angalia namna ambavyo wachezaji wengine ambao walionyesha performance nzuri. Huwezi kumsahau pia Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa na utashi mkubwa sana, japokuwa hakuwapa watu kile ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwake. Lakini pia ukija kwa upande wa Algeria walionyesha performance nzuri haswa kwa namna ambavyo hata goalkeeping wao kuna baadhi ya michomo ambayo aliokoa, Huwezi nao pia ukaisahau kuisema. Lakini pia utaangalia eneo la katikati kwa upande wa viungo walienda kumiliki kwa asilimia kubwa sana, haswa hizo dakika za mwishoni ambazo waliweza kutengeneza mashambulizi na kufunga bao. Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza nikasema kwa maeneo hayo ambayo walifanya kazi kubwa sana.
Sawa, tumalizie katika michuano hii ya AFCON. Tunasema ile race to final draft tayari imekwisha kutoka, kwa maana ya kwamba zile timu ambazo tayari zimeingia kwenye robo finali. Katika zile timu nne, unaziona timu, yani timu mbili ambazo zinaingia finali, kwa wewe utashi wako unaona nani na nani pengine katika zile timu nane ambazo zimeingia, nani unaenda kumuona akiingia finali?
Well, ni palipofikia tunaweza tukasema ndipo patamu, kwa sababu ni robo finali ambayo tunaizungumzia, na ukiangalia mataifa ambayo yamefuzu pale ni mechi nzuri sana ambazo unatarajia kuziona. Kwangu mimi ambaye ninaweza nikampa asilimia kubwa sana ya kuingia fainali ni naweza nikamtazama Cote d'Ivoire, namzungumzia Ivory Coast ambaye jana amemnyanyasa mtu, namzungumzia Burkina Faso ambaye jana hakufurukuta na hakufanya lolote.
Cote d'Ivoire ambaye pia ni bingwa mtetezi wa mashindano
Of course ndo naweza nikampa, na sio naweza, ninampa asilimia kubwa sana ya kufika fainali kwenye haya mashindano. Lakini pia kwa haraka haraka ninaweza nikamtazama Nigeria ambaye pia amekuwa na performance nzuri sana. Kwa hiyo hao kwa haraka haraka ninaweza nikawapa asilimia kubwa sana. Lakini nikiangalia hapa kwa hatua ya robo finali, nikikusomea kwa haraka haraka, robo finali atacheza Algeria dhidi ya Nigeria. Huu ni mchezo ambao ni dume sana. Lakini pia ninamtazama Egypt atacheza na Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Kwa hiyo ukiangalia huu mchezo utakupa taswira kwamba kati ya Ivory Coast na Egypt mimi nimempa asilimia kubwa sana Cote d'Ivoire kushinda. Lakini pia unautazama mchezo wa Kameruni dhidi ya Morocco. Kwa hiyo kwangu mimi hapa nikitazama performance ya Kameruni kwa haraka haraka kwenye haya mashindano yote ya AFCON ninampa asilimia kubwa sana Morocco ambaye pia amekuwa na performance nzuri sana ya kushinda. Kwa hiyo ukiutazama pia mchezo kati ya Mali dhidi ya Senegal, ni mechi ya wanaume, mechi ambayo Diarra pia anatakiwa kufanya kazi kubwa.
mechi ya wanaume.
Kwa hiyo ukiutazama huu mchezo ninampa asilimia kubwa sana Senegal kufuzu na kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwenye hizi timu zote nane, kama nilivyozungumzia, Ivory Coast na asilimia kubwa sana, lakini pia Nigeria ama Morocco, kati ya mmojawapo hapo ndipo ambapo wanaweza wakachuana. Tutarudi kuzungumzia kwenye hiki ambacho nimekizungumzia Salum.
Sawa, asante sana. Tuachane na hilo sasa la AFCON mwaka huu 2025 pale nchini Morocco. Na sasa turejee hapa nyumbani Tanzania. Mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu tunasema yalipofikia sasa, kama walikuwa wanasema tuendelee kula mtori, nyama ziko chini, sasa tumezikuta nyama sasa. Na tumeona timu nne ambazo mara zote tumekuwa tukiziona hata katika mashindano ya huku bara, tumeona jinsi ambavyo zimekuwa zikionyesha ushindani mkubwa. Hapa ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia tunao Simba Sports Club dhidi ya Azam FC wana lambalamba. Tuanze na mechi kati ya Simba pamoja na Azam. Unaonaje mchezo huu? Kwa sababu tunakumbuka katika mechi iliyopita walipokutana Simba na Azam, mnyama alilala kwa bao 2-0.
Ni mchezo mgumu sana, na ukiangalia mchezo wa kwanza, Steve Barker namna ambavyo ameanza haya mashindano ya Mapinduzi, na ukiutazama mchezo wa pili hadi wanaqualify kuingia katika hatua ya nusu fainali, na ukiwatazama Azam FC chini ya mwalimu Florent Ibenge, unajua kabisa ni ukiangalia pia mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, timu hizi mbili ambazo zimekutana, Simba aliweza kupoteza kwa bao 2-0. Kwa hiyo ukiangalia hii kwa haraka haraka na ukiangalia huu mchezo ambao utachezwa kesho, unakupa taswira kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana, haswa ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao watahitaji matokeo. Lakini pia kwa aina ya kikosi ambacho kimeelekea kule kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, tayari unawapa ugumu kwa sababu amesharejea kikosini Elie Mpanzu, amerejea Jean Charles Ahoua, lakini pia Jonathan Sowah tayari amerejea. Lakini kumbuka pia kuna nyota wengine ambao Simba watakosa pia kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukasema ni mechi ngumu kwa Simba, lakini pia ni mechi ngumu kwa Steve Barker. Na hii ndio mechi ambayo Steve Barker anaenda kukutana na kipimo sahihi ukilinganisha na hizi mechi mbili ambazo zimemalizika. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi sasa ambayo inaenda kutoa taswira kwenye mechi kwenye haya mashindano ya Mapinduzi Cup, na ni miongoni mwa mashindano haya ukizungumzia mechi bora kabisa ni hizi mechi ambazo zinaenda kuchezwa za nusu fainali. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mujibu wa swali lako Salum, nazungumzia ni mechi dume miongoni ambao tutaenda kukutana nayo. Ukiwatazama Azam FC ni kombe pia ambalo wanaliwekea kwa asilimia kubwa sana, ama ambalo wanalitolea macho kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwa haraka Haraka kwenye hii mechi ya nusu fainali Simba wana kazi kubwa sana nyingine ya kufanya dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tusubirie kuona ni nini ambacho kitatokea, lakini ikumbukwe kwenye hizi mechi mbili za awali za Wekundu wa Msimbazi Simba, mwalimu aliwapa nafasi sana vijana kuonyesha vipaji vyao, lakini kwangu mimi situmai hata hii mechi ya kesho kuona mwalimu Steve Barker tena anajaribu tena kwa kubadilisha badilisha kikosi, kwa sababu ajue kabisa Simba pia hili kombe wanalitolea macho kwa kiasi kikubwa sana. Salum.
Kwa nataka kuniambia sasa hivi Steven Barker anakwenda kuingia full mkoko?
Well, hilo si jambo tena la kusuasua kwa sababu uone kwamba hadi wakina Jean Charles Ahoua wamerejea, wakina Elie Mpanzu wamerejea, wakina Jonathan Sowah wamerejea, ni kwamba mwalimu hata mwenyewe pia hataki masiara, na hata hii leo pia kuna baadhi ya wachezaji watarejea kikosini. Kwa hiyo kwenye huu mchezo natumai tena Steve Barker asilete masiara kwenye huu mchezo ili kuona ni kwa namna gani Simba wanaweza wakalinyakua ili kombe la Mapinduzi.
Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Mara nyingi mchezo huu imeonekana kama vile Singida huwa wanaleta ladha fulani ya kiushindani, japo mara nyingi matokeo yamekuwa yakiwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, unauona ushindani wa aina gani baina ya timu hizi mbili ambazo wengi wamekuwa wakizitaja kama ni kama wana kaundugu fulani hivi baina yao hawa wawili?
Kumekuwa na hiyo kasumba hasa ukirejea baadhi ya mechi za Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, tunaweza tukawahukumu kwenye hiyo kauli ambayo umeizungumzia, lakini kwenye hizi mechi za karibuni Singida wamekuwa serious sana wanapokutana na Young Africans, unaona wanatoa game ngumu sana, wanatoa game tough sana. Lakini kwangu mimi sitaki kusema ya kwamba hata Singida Black Stars wenyewe wanaenda kushiriki kwenye haya michuano kwamba hawapo serious na kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Wapo serious na ubingwa wanautaka, na haswa kwenye hii michuano wameonyesha performance nzuri sana. Kwa historia unaweza ukasema kwamba mechi ya Singida na Young Africans imeshatamatika, lakini kwa hivi sasa hatuwezi kutumia hiyo kauli. Ni Singida Black Stars ambao ukiwatazama kwa aina ya wachezaji ambao walionao wana deserve sana kushinda hii mechi dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo tusubirie na kuona kwamba tunaweza tukaongea tukamaliza kwamba Singida na Yanga itakuwa mechi tough sana, lakini tunachoenda kukiona uwanjani wenyewe pia tunaweza tukafanyaje, tunaweza tukashangaa. Kwa hiyo tusubirie na kuona kwamba Singida watakuja na surprise gani ya kwenda kuwaonyesha Young Africans, lakini ukitazama kwa performance ya hizi timu zote mbili tunatumai kwenda kuona miongoni mwa nusu fainali ya Mapinduzi Cup ambayo ni tough sana kwa hivi sasa.
Naam, Waswahili wanasema usinene ukamala. Ndivyo ambavyo Ernest Singano amezungumza hapa. Tumalizie hili swali kidogo la kizushi. Unatamani kuiona dabi ya Kariakoo ndani ya Zanzibar?
Well, natamani kuiona dabi ya mapema sana mwaka 2026. Lakini ukiangalia kwa historia kwenye haya mashindano ya Mapinduzi Cup, hizi timu mbili zinapokutana na Simba na Young Africans, Young Africans amekuwa na nyanyaso sana na Simba hasa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi natumai kuiona dabi ya Kariakoo, lakini Simba, Azam na Singida ndio ambao wataamua kwamba tutaona dabi ama la. Kwa hiyo ila kwangu mimi natumai kuona dabi ya mapema sana ndani ya mwaka huu.
Bana, asante sana Ramadhan Singano.